Dunia ina watu ambao wamejaliwa akili ya kipekee ya kuchanganua mambo, ambao wamefanikiwa kutekeleza baadhi ya michongo tata kabisa ambayo imeendelea kuziteka mamlaka mbalimbali na kuifanya serikali kutumia fedha nyingi kuwatafuta bila mafanikio yoyote. Leo nina uhakika kabisa unapata kitu kingine kitakachokufanya utumie akili nyingi na nguvu kidogo kwenye kila mpango unaotaka kutekeleza. Lakini nikueleze tu, simaanishi ufanye uhalifu kama ambao aliufanya jamaa tunaenda kumfahamu muda mfupi ujao, maana unaweza kuishia pabaya. Leo nakupeleka katika taifa la Marekani ambapo jamaa mmoja alifanikiwa kufanya tukio la uhalifu ambalo hadi leo hii halijaweza kutatuliwa na yeye mwenyewe hakuwahi kujulikana wala kukamatwa. Jamaa huyu alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuwahi kuteka ndege katika historia ya Marekani. Aliruka kwa kutumia parachuti akiwa na kiasi cha dola za Marekani 200,000 ambazo kwa thamani ya kipindi hiki inakadiriwa ni sawa na zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Baada ya kuruka katika ndege hiyo, alitokomea kusikojulikana na hakuwahi kupatikana akiwa hai ama amekufa hadi leo hii. Kwa zaidi ya miaka 40, shirika la kijasusi nchini Marekani FBI limeshindwa kabisa kutegua kitendawili hiki. Leo sio popcorn pekee, andaa pia mazingira ya utulivu ili kuweza kufuatilia kwa ukaribu stori hii ya kusisimua na ya kipekee. Kutokana na kuwa hakuna picha yake halisi, nitatumia picha iliyochorwa na shirika la ujasusi la Marekani FBI baada ya kupewa maelezo ya mtu huyu na watu waliomuona, lakini pia video ambazo nitatumia zitakuwa zikielezea tukio hili. Kama ilivyo kwa makala nyingi ninazoweka katika channel hii, haya ni makala ya kweli kabisa, na kutokana na kusoma machapisho mbalimbali nimeweza kuandika story hii itakayokuacha mdomo wazi. Kwa wapenzi wa kusoma na kufuatilia mambo mbalimbali, naamini mnaenda vyema na mimi, na niahidi tu kuwa sitawaangusha. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye ndio kwanza unatembelea channel hii, nikuombe tu ndani ya sekunde moja ubonyeze alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele, yaani notification button, ili uweze kuwa karibu na kila video itakayowekwa katika channel hii. Picha linaanza Novemba 24 mwaka 1971. Wakati huu ulikuwa ni msimu wa sikukuu ya shukrani maarufu kama Thanksgiving nchini Marekani. Jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Dan Cooper alifika katika uwanja wa ndege na kulipia tiketi ya ndege katika shirika lifahamikalo kama Northwest Airline. Cooper alikata tiketi ya ndege itakayomtoa katika jiji la Portland na kumfikisha jiji la Seattle lililoko katika jimbo la Washington nchini Marekani. Mwaka huu 1971 mambo yalikuwa tofauti kidogo na sasa. Wakati huo nchini Marekani ilikuwa ni rahisi kabisa mtu kununua tiketi bila ya kuwa na kitambulisho ama kitu chochote kinachoweza kuonyesha utambulisho wa mtu huyo. Lakini kiufupi ni kuwa ilikuwa ni kama unavyokwenda kupanda daladala tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakuna mtu yeyote anakagua mzigo uliokuwa nao, hivyo hata kama kwenye begi umeweka bomu ama silaha yoyote, hakuna anayefahamu na unaweza kusafiri na vitu vyote hivyo kwenda sehemu yoyote. Majina yanayotumiwa na jamaa huyu yalisomwa katika tiketi aliyoikata, ambapo kwenye tiketi hiyo jina lake lilikuwa ni Dan Cooper ama DB Cooper. Kwa kiasi kikubwa jina hili linaweza kuwa ni jina lake la utani ama nickname. Jamaa huyu alikadiriwa alikuwa na umri usiozidi miaka 40 kutokana na maelezo ya waliobahatika kumuona. Mwamba alikuwa amevaa suti nyeusi, shati jeupe, viatu vya brown pamoja na tai nyeusi na alikuwa amebeba briefcase. Mwendo wa kishujaa aliingia ndani ya ndege na kukaa kwenye siti ya nyuma kabisa. Mwamba akawasha sigara na kuagiza kinywaji akipendacho, whisky fulani vya Amazing ifahamikayo kama Bourbon. Baada ya abiria wote kuingia ndani ya ndege, mnamo majira ya saa 9 kamili jioni, ndege hiyo ikapaa na kuiacha ardhi na safari ikaanza. Ni kufahamisha ya kuwa kila kitu kilikuwa sawa kabisa, na hapa ikawa ni wakati mzuri wa Cooper kufanya mpango wake aliyokuwa nao. Cooper alimuita mhudumu wa ndege aliyekuwa karibu naye na kumpatia kakaratasi kadogo kalikuwa na ujumbe fulani aliyouandika. Mhudumu yule mrembo alihisi Cooper pengine alikuwa akimtamani, si unajua tena mabinti.
Sasa alikipokea na kukiweka mfukoni bila kukisoma kabisa. Mwamba Cooper, baada ya kuona mhudumu yule amepuuzia kusoma karatasi, alimfuata na kumnong'oneza taratibu kabisa kwa sauti ya upole, "Ningependa uisome hiyo karatasi niliyokupa." Kutokana na msisitizo wa Cooper, mhudumu yule alisoma ujumbe uliokuwa kwenye karatasi ile, na kilichokuwa kimeandikwa kilibadili kabisa hali ya hewa ndani ya muda mfupi. Karatasi ile ilikuwa ikisomeka kwa lugha ya Kiingereza, "I have a bomb here and I would like you to sit by me," ikiwa na maana ya kuwa hapa nilipo niko na bomu na ningependa ukae pembeni yangu. Lengo la Cooper lilikuwa alitaka mhudumu huyo akae karibu naye ili aweze kumwonyesha bomu alilokuwa nalo, kisha kumpa masharti na mahitaji yote aliyotaka yatekelezwe ili asilipue bomu hilo. Mhudumu wa ndege alipata wasiwasi mkubwa kiasi cha kuanza kutetemeka, lakini hakuwa na namna. Alikaa pembeni yake na mara moja Cooper alifungua briefcase yake na kumwonyesha kitu ambacho kilionekana kama bomu. Alichokifanya ni kuwa alimwambia mhudumu yule aandike mahitaji na masharti ambayo anataka yatekelezwe na kuyapeleka kwa rubani wa ndege, ambayo kama yatatekelezwa kiukamilifu basi wote waliokuwa ndani ya ndege ile watabaki salama. Sasa masharti hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, alihitaji kiasi cha dola 200,000 kabla ya saa 11 jioni. Fedha hizo kwa wakati ule zilikuwa ni sawa na shilingi milioni 500 na kwa thamani ya sasa ni sawa na zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Pili, alihitaji gari la mafuta ya ndege liwepo katika uwanja wa ndege watakaotua, yaani liwe standby kujaza ndege hiyo mafuta. Na hitaji la tatu alilotaka, alihitaji parachuti 4. Kiuhalisia ni kwamba alikuwa na mpango mkubwa wa uhalifu aliyokuwa ameuandaa na hakutaka kupoteza hata dakika ili kuhakikisha ya kwamba unafanikiwa tena kwa ufanisi mkubwa. Nimekufahamisha kuwa jamaa alihitaji gari ya mafuta ya ndege. Yes. Sasa lengo la gari hilo lilikuwa ni kuwa litatumika kujaza mafuta kwenye ndege hiyo muda watakapotua na kisha kusepa na kuelekea sehemu nyingine aliyokuwa amepanga. Mwamba alikuwa na akili ya kipekee. Yaani imagine, alikuwa mwenyewe lakini akaomba parachuti 4. Lengo la kuomba parachuti hizo ilikuwa ni kwa ajili ya kutumia kuruka kutoka kwenye ndege, lakini ukumbuke atatumia moja pekee. Sasa alihitaji kupata parachuti 4 ili kuwachanganya FBI wahisi pengine amepanga kuruka na baadhi ya wafanyakazi waliokuwa katika ndege hiyo. Baada ya kupewa mahitaji yote, mhudumu aliwasilisha mahitaji hayo ya Cooper kwa rubani, na rubani mara moja akawataarifu mabosi zake. Baada ya kufanya hivyo, mhudumu akarudi kwenye siti pembeni ya Cooper alipoambiwa akae, ambapo alimkuta mwamba akiendelea kuvuta sigara mdogo mdogo huku akishushia na kinywaji chake taratibu kabisa. Mhudumu alimueleza Cooper kuwa mahitaji yake yamefikishwa kwa rubani na yamekwisha wasilishwa kwa mamlaka za Marekani na kwamba ndege haitotua hadi pale mahitaji yake yote yatakapokamilika. Hatimaye ndege ikafika eneo inapotakiwa kutua, ambapo ni katika uwanja wa ndege wa Seattle nchini Marekani. Lakini kutokana na mahitaji ya Cooper kuwa bado hayajakamilika, rubani aliendelea kuizungusha ndege hiyo angani kwa mwendo mdogo. Wakati rubani akiendelea kupiga misele angani, FBI ilikuwa ikiandaa mahitaji yote ya Cooper ili anusuru abiria na ndege hiyo. Yote haya yalifanyika katika namna ambayo abiria wengine walikuwa hawajui chochote kilichokuwa kikiendelea kwenye ndege hiyo. Yaani kiufupi, Cooper alicheza kwa akili kubwa kweli kweli. Hata hivyo, kutokana na kuendelea kuwa angani bila kutua, rubani aliwataarifu abiria ya kuwa kulikuwa na changamoto kidogo katika uwanja wa ndege, hivyo inawafanya kuchelewa kutua na wataendelea kuzunguka angani kwa muda hadi pale hali itakapokuwa shwari. Lengo lake lilikuwa ni kuzuia hali ya taharuki miongoni mwa abiria. Hivyo basi, ndege hii iliendelea kuzunguka angani juu ya uwanja wa ndege kwa masaa matatu ikisubiri ruhusa kutoka kwa mamlaka baada ya mahitaji yote ya Cooper kukamilika. Hatimaye, ilipofika saa 11 jioni, mamlaka zikairuhusu ndege hiyo kutua. Cooper alimweleza mhudumu wa ndege amfahamishe rubani kuwa anapaswa kutua sehemu ya mbali isiyokuwa na shughuli nyingi katika uwanja huo na madirisha yote yanapaswa kuwa yamefungwa. Cooper alikuwa akijua kwamba endapo madirisha yatakuwa wazi, angeweza kuuawa na wadunguaji ama snipers wa FBI ambao lazima watakuwa katika maeneo mbalimbali yanayozunguka uwanja huo.
Hii inaendelea kukupa picha halisi ya kwamba jamaa huyu alikuwa smart sana na alikuwa akifuatilia kila kitu kwa umakini mkubwa, hata vitu ambavyo vinaonekana kuwa ni vidogo. Sasa baada ya ndege kutua, mahitaji yote ya Cooper yalikuwa yametayarishwa na mamlaka. FBI ilimpatia kiasi chote cha fedha alichokuwa kikitaka, parachuti 4 na ndege ikaongezwa mafuta. Fedha ziliingizwa na kupokelewa ndani ya ndege na gari la mafuta likajaza mafuta kwenye ndege. Baada ya kuona kuwa kila kitu kiko sawa na mahitaji yake yametimia, Cooper aliwaachia abiria wote waliokuwa ndani ya ndege na akabaki na wafanyakazi wote waliokuwemo ndani. Kisha akamweleza rubani arushe ndege hiyo na kuelekea nchini Mexico. Baada ya ndege hiyo kupaa, mamlaka za Marekani ziliagiza ndege mbili za mwendo ama jet kufuatilia ndege hiyo mdogo mdogo bila kugundulika. Ndege hizi mbili zilitakiwa kuruka bila kuonekana, yaani kimya kimya, kuifuatilia ndege hiyo, lakini kutokana na kwamba ilikuwa jioni na mvua ilikuwa ikinyesha, ilifanya kuwa ngumu kwa Cooper kuweza kutambua endapo anafuatiliwa. Lakini licha ya hayo, alikuwa akifahamu ya kuwa lazima angefuatiliwa kwa ndege ama kwa namna yoyote ile, lakini safari ikaendelea. Ilipofika majira ya saa 2 kamili usiku, Cooper aliwaamuru wahudumu wote wa ndege waingie kwenye chumba cha rubani na wamwache mwenyewe sehemu aliyokuwa, ambayo ilikuwa ni sehemu ya abiria. Baada ya muda mfupi, rubani alipata ujumbe wa tahadhari ya kuwa mlango wa dharura wa ndege ulikuwa umefunguliwa. Ndege hiyo ilikuwa ni Boeing 727 ambayo ilikuwa na mlango wa dharura ambao unaweza kufunguliwa na mtu yoyote wakati wa safari. Muda ambao rubani aligundua mlango huo umefunguliwa na ndege kuanza kupoteza presha, alijua ya kwamba lazima Cooper atakuwa ameruka kutoka kwenye ndege hiyo. Basi mhudumu aliamua kurudi katika eneo la abiria kuhakikisha, na alipofika alikuta mlango ni kweli uko wazi na mwamba Cooper alikuwa ametoweka eneo lile. Mwamba huyu aliruka katikati ya msitu uliopo katika jiji la Seattle katika jimbo la Washington na mji unaofahamika kama Reno uliopo katika jimbo la Nevada. Sasa baada ya kuruka ni kuwa kilichotokea kwa jamaa huyu baada ya hapo na wapi alienda kimekuwa ni kitendawili kisichokuwa na majibu kwa zaidi ya miaka 50 tangu mwaka 1971 hadi leo hii. Lakini kitu ambacho kinafahamika ni kuwa tangu jamaa huyu aruke katika ndege hakuwahi kuonekana wala kusikika tena. Yaani hata zile jet mbili zilizokuwa zikimfuatilia hazikuweza kugundua wakati ambao Cooper aliruka kwenye ndege hiyo. Sasa muda mfupi baada ya ndege hii kutua katika uwanja wa ndege, FBI ilifanya uchunguzi mkubwa na ukaguzi ndani ya ndege hiyo ili kuweza kupata chochote kitakachowafanya kumkamata mtu huyo. Kitu pekee alichokiacha katika ndege hiyo ilikuwa ni tai yake nyeusi. Hakuna aliyefahamu ni kwa nini Cooper aliamua kuacha tai yake. Ingekuwa wakati huu ingekuwa ni rahisi kabisa kumpata kwa kufanya vipimo vya DNA kwenye tai aliyoiacha, lakini wakati huo teknolojia hiyo haikuwepo. Hivyo waliweka tai hiyo pembeni na kuja kuichunguza baada ya miaka mingi kupita. Na waligundua kitu ambacho utakifahamu hapo baadaye wakati ukiendelea kufuatilia story hii. FBI iliamua kuongoza uchunguzi na msako mkubwa wa kumpata Cooper kwa namna yoyote ile. Kitu cha kwanza walichokifanya ni kumsaka katika eneo la msitu, na walihisi pengine jamaa hakupona baada ya kuruka, hivyo walikuwa wakitaka hata kuupata mwili wake. Lakini cha kushangaza hawakufanikiwa kumpata Cooper, aidha akiwa hai ama amekufa, wala kupata kitu chochote kinachoweza kuwapa mwanga utakaowezesha kuelewa sehemu alipo. Kutokana na maelezo kutoka kwa wahudumu wa ndege juu ya muonekano wa Cooper, FBI walifanikiwa kuchora picha ya mtu huyo na waliamini ya kuwa maelezo yao yalikuwa ni sahihi kwa kiasi kikubwa kutokana na kuwa walitumia muda mwingi sana na jamaa huyo. Na hii ndiyo picha iliyochorwa na FBI na picha ambayo imetumika kumtambulisha Dan Cooper, mtu aliyeteka ndege na kutokomea kusikojulikana hadi leo hii. Walifahamu ya kuwa Cooper alikuwa na umri uliokuwa katikati ya miaka 40, akiwa na urefu wa futi 1.6 na uzito wa kilo 80, huku akiwa na macho ya brown. Sauti yake ilikuwa ya utaratibu na matumizi yake ya maneno yalionyesha kuwa alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi. Na hii ni kutokana na maelezo ya mhudumu wa ndege aliyoyatoa kwa FBI wakati akimwelezea mwamba Dan Cooper. Wakati yote haya yakitokea, Wapo waliodhani ya kuwa pengine alikuwa na washirika waliokuwa wakitekeleza mpango huo, lakini FBI walijiridhisha ya kuwa hakukuwa na mtu mwingine yoyote aliyekuwa akishirikiana naye katika mpango wake. Licha ya kuwa FBI ilimkabidhi Cooper kiasi kile cha fedha, lakini hawakuwa wajinga. Walirekodi serial namba za fedha zote, na endapo jamaa atatumia fedha hizo sehemu yoyote, basi FBI wangepewa taarifa. Siku zikaendelea kukatika bila mafanikio yoyote ya kumpata mtu huyu. Hatimaye miaka 10 baadaye, yaani mnamo mwaka 1980, kijana mmoja mdogo alikuwa akicheza pembezoni mwa mto mmoja. Ghafla, wakati akichimba kwenye mchanga, aliona vibunda kadhaa vya fedha vikiwa vimefukiwa. Jumla fedha hizo zilikuwa ni dola 580 na zilikuwa dola 20 20 kama ambazo FBI walimpatia Cooper. Yaani ni hivi, fedha zile alizozitaka Cooper ili aweze kuachia abiria na ndege salama bila kulipua bomu lake, FBI walimpatia kimkakati sana. Kwanza walihakikisha ni dola 20 20 zinazounda jumla ya dola 200,000 alizokuwa akitaka. Fedha hizo zilichukuliwa na kufanyiwa uchunguzi na FBI, na uchunguzi ukabaini ya kuwa fedha hizo zinafanana kabisa na fedha ambazo alichukua Cooper wakati wa tukio la utekaji. Wapo baadhi ya watu wanaamini kuwa fedha hizo zilifukiwa na Cooper, huku wengine wakiamini ya kwamba zinaweza kuwa zimesafirishwa na maji ya mto hadi katika sehemu hiyo na kufunikwa na udongo. Nikukumbushe hapa, ilikuwa ni mwaka 1980, ikiwa na maana ya kuwa karibu miaka 10 ilikuwa imeshapita tangu mwamba Cooper kuteka ndege na kusepa kusikojulikana na mabilioni ya fedha mnamo mwaka 1971. Sasa nataka nikurudishe nyuma uweze kufahamu matukio yaliyotokea baada ya tukio la utekaji wa ndege lililoongozwa na D. Cooper. Mwaka uliofuata baada ya tukio lile, yaani mwaka 1972, watuhumiwa pamoja na vielelezo vya ushahidi vilivyokuwa vikipatikana kwa kiasi kikubwa vilikuwa ni ushahidi usioeleweka na ambao haukufanikiwa kuthibitishwa. Na sababu iliyopelekea hayo ni kutokana na kusambaa kwa kiasi kikubwa kwa stori hii, ambapo watu wengi walikuwa wakituma message kwa FBI wakijifanya kuwa wao ndio D. Cooper, huku wengine wakisema ya kuwa walikuwa wakifahamu taarifa za alipo bwana huyu. Wakati wa miaka 5 ya upelelezi, jumla ya watuhumiwa wa tukio lile wakafika 800, lakini baada ya muda orodha ile ikapungua hadi kufikia watuhumiwa wakuu 20 pekee. Cooper alihukumiwa kwa kosa la utekaji, lakini kwa sheria za Marekani kosa kama hilo hufutika baada ya muda wa miaka 5. Sasa ili kuhakikisha kuwa hata Cooper akipatikana muda wowote, hata kama ameshakuwa kikongwe, anakamatwa na kutiwa nguvuni, jaji mkuu akamhukumu Cooper kwa kosa la vitisho kwa kujipatia faida, ama kwa kizungu tunasema blackmailing. Kosa hili ni kosa ambalo halifutiki hata kidogo. Hivyo hata wakati huu wangefanikiwa kumpata Cooper akiwa kikongwe, bado angekamatwa na kusukumiwa ndani. Lakini hadi wakati huu ninapozungumza hapa, mamlaka za nchini Marekani hazijafanikiwa kumkamata hata kidogo. Kesi hii inabakia kuwa ni kesi pekee ya utekaji ambayo FBI imeshindwa kabisa kuitatua ama kuipatia ufumbuzi. Yaani kesi hii ni kama mfupa uliomshinda fisi. Sasa hebu tuangalie listi ya washukiwa wakuu wa kesi hii waliokuwa wakituhumiwa ya kwamba wao ndio D. Cooper, lakini kati ya wote hakuna hata mmoja aliyethibitika ya kwamba ndiye mwamba halisi. Mtuhumiwa wa kwanza alifahamika kama Richard Floyd McCoy, na jamaa huyu alikuwa na vitu kadhaa ambavyo vilionekana kufanana na DB Cooper. Aprili 7 mwaka 1972, ikiwa ni miezi 4 tu imepita tangu tukio la Cooper, Richard alifanya tukio la kuteka ndege na kupita na njia zile zile alizotumia Cooper. Na ndege aliyoichagua ilikuwa ni aina ile ile aliyoichagua Cooper, ambayo ni Boeing 727. Richard akiwa katika ndege alimpa mhudumu wa ndege karatasi ndogo ambayo ilikuwa imeandikwa ujumbe kama ule wa Cooper, lakini kitu pekee kilichokuwa tofauti kilikuwa ni kiasi cha fedha alizokuwa akitaka. Jamaa huyu yeye alihitaji dola 5,000 pekee, wakati Cooper alisepa na dola 200,000. Aliomba pia parachuti 4 na alitumia mlango wa dharura kuruka ndani ya ndege. Yaani kila kitu kilikuwa kikifanana na mchongo aliofanya Cooper, Lakini Richard alifanya kosa moja. Alikuwa hana umakini wa kutosha, ambapo aliacha kikaratasi chenye ujumbe aliouandika ambacho kilikuwa na alama zake za vidole kila mahali, jambo ambalo lilimweka kwenye hatari kubwa. Matukio haya mawili yalikuwa yakifanana kwa kiasi kikubwa, lakini kilichokuja kugundulika, Richard alikuwa akiiga tu mbinu alizozisikia katika stori ya Cooper, lakini hakuwa na uwezo wa kutekeleza mpango wa namna ile. Yaani ni sawa na wewe hapo baada ya stori hii ukaamue kufanya kama alivyofanya na kuambia maji utaitama. Sasa kutokana na ushahidi aliouacha kwenye ndege, FBI walifanikiwa kumkamata ndani ya siku 2 pekee na alihukumiwa kifungo cha miaka 45 gerezani kwa kosa la utekaji. Zipo tuhuma zilizodai ya kuwa mwamba huyo ndiye aliyekuwa Cooper na kwamba aliamua kurudia tena tukio lake kwa mara ya pili, lakini hakuna hata moja iliyoweza kuthibitishwa. FBI walikataa kuwa huyo sio DB Cooper kutokana na uchunguzi na mtizamo wao. Licha ya kufanana kwa matukio haya mawili, lakini kulikuwa na utofauti mkubwa katika matukio hayo. Picha ya Richard ilionyeshwa kwa mashahidi, yaani wale wahudumu wa ndege ambayo Cooper aliiteka, lakini wote wakasema ya kwamba sio yeye. Kitu kingine kilichothibitisha Richard hakuwa Cooper ni kuwa alikuwa akisherehekea sikukuu ya shukrani ama Thanksgiving pamoja na familia yake katika jimbo la Utah siku moja baada ya tukio la Cooper. Hivyo kutokana na ushahidi wote huu ulifanya FBI kumwondoa Richard katika listi ya watuhumiwa wa utekaji wa ndege iliyotekwa na mtu afahamikaye kama DB Cooper. Haya, twende kwa mtuhumiwa wa pili ambaye naye alikuwa akihusishwa na tukio la Cooper. Jamaa huyu alikuwa akifahamika kama Dewan Weber. Bwana huyu yeye alikiri mwenyewe na kudai kuwa yeye ndiye DB Cooper. Lakini alipofariki mwaka 1995, ikiwa ni miaka 25 imepita tangu kutokea kwa tukio hilo, mke wake aliyefahamika kama Joe Baiba alisema kuwa wakati Dewan akikaribia kukata roho, alimuita karibu na kumnong'oneza kwamba "I am Dan Cooper", akiwa na maana ya kwamba mimi ndiye Dan Cooper. Mke wake aliendelea kusema ya kwamba mumewe alivyomweleza kuhusu jambo hilo, ghafla alikumbuka vitu vingi vya ushahidi ambavyo vinaweza kuthibitisha maneno ya mume wake ya mwisho. Alieleza kwamba mara kadhaa mumewe alikuwa akiota usiku na kuongea maneno kama vile kuacha ushahidi kwenye ndege, yaani kama vile alikuwa akihofia jambo fulani. Mke wake alidai pia kuwa mumewe alikuwa na changamoto kwenye goti lake, ambapo alikuwa akisema kuwa ilitokana na kuruka. Walifanikiwa pia kupata baadhi ya maandishi aliyokuwa ameandika kuhusu Cooper pembeni mwa vitabu vyake vilivyokuwa kwenye maktaba yake ndogo nyumbani kwake. Mke wake alisema pia mumewe aliwahi kumpeleka sehemu ifahamikayo kama Tinaba, na sehemu hii ndiyo ambayo zile fedha zilizokuwa zimefukiwa kwenye mchanga zilipatikana. Dewan alikuwa pia na tiketi ya zamani ya ndege ya shirika la ndege la Northwest, ambalo ni shirika lile lile ambalo lilikuwa likimiliki ndege ambayo ilitekwa na Cooper mwaka 1971. Bwana Dewan aliwahi kuwa mwanajeshi ambaye alishiriki katika vita vya pili vya dunia, ambapo alipata uzoefu mkubwa wa kutumia parachuti. Zaidi ya hapo, jamaa huyu alikuwa na rekodi ya uhalifu ikiwemo wizi pamoja na kufoji nyaraka mbalimbali zilizomfanya kufungwa kifungo cha miaka 6 gerezani. Jambo jingine ni kuwa muonekano wa Dewan ulikuwa ukifanana kwa kiasi kikubwa na ule wa Cooper waliouchora FBI, na huenda anaweza kuwa ndiye mtu waliyekuwa wakimtafuta kwa muda wote huo. Lakini baada ya kifo chake, maafisa mbalimbali wa FBI walipekua na kupeleleza katika mafaili yake, lakini hawakupata uthibitisho wa aina yoyote. Mtuhumiwa namba 3 alikuwa akifahamika kama Kenneth Christensen na alikuwa na kaka yake aliyefahamika kama Lyle Christensen. Mnamo mwaka 2003, Lyle Christensen ambaye ni mdogo wake Kenneth alitazama dokumentari inamwelezea DB Cooper pamoja na tukio lake, na hivyo kushawishika na kuamini ya kwamba marehemu kaka yake alikuwa ndiye DB Cooper. Kaka yake alifariki dunia mwaka 1994 kutokana na ugonjwa wa saratani, na wakati akikaribia kufariki alimuita na kumweleza kwamba ana siri anayotaka kumwambia, lakini isivyo bahati alifariki pale pale bila kuisema siri hiyo. Sasa kuamini kwa Lyle kuwa kaka yake ndiye aliyekuwa Cooper kulitokana na mambo kadhaa. Kwanza kabisa, Kenneth Alikuwa akifanya kazi katika shirika la ndege la Northwest na alikuwa akifahamu kuhusu ndege hizo, ratiba na taarifa nyingine nyingi, hivyo kutekeleza mpango kama huo ingekuwa rahisi. Kaka yake pia alikuwa ni mvutaji wa sigara na bourbon kilikuwa ni kinywaji chake alichokipenda, yaani kama kile alichokuwa akitumia Cooper. Zaidi ya hayo, alinunua jumba la gharama kubwa muda mfupi baada ya kutokea kwa tukio lile. Ushahidi mwingine uliokuwa unasapoti kuwa Kenneth ndiye DB Cooper ni kwamba picha yake ilionyeshwa kwa mmoja wa wahudumu waliokuwa kwenye ndege iliyotekwa na Cooper, na mhudumu yule alishangazwa kwa namna ambavyo walikuwa wakifanana. Alidai kuwa picha hiyo ni miongoni mwa picha zinazofanana kwa ukaribu zaidi ya muonekano wa Cooper ikilinganishwa na picha zote ambazo ameonyeshwa. Lakini mwishowe mhudumu yule alisema kuwa hawezi kuthibitisha pasina shaka ya kwamba mtu huyo alikuwa ni DB Cooper. Hata hivyo, FBI ilimuondoa Kenneth kwenye listi ya watuhumiwa wa tukio la utekaji, hasa kutokana na maelezo ya kimo chake ambapo alikuwa mfupi kuliko Cooper. Kama ilivyoelezwa hapo mwanzoni kuwa Kenneth alikuwa ni mwanajeshi aliyepita na alikuwa amebobea kwenye kutumia parachuti. Cooper aliruka kwenye ndege kwa kutumia parachuti. Hivyo hii ingeweza kuwa ushahidi ya kwamba Kenneth ndiye Cooper. Lakini FBI walishawishika ya kuwa Kenneth hakuwa DB Cooper, na hii ni kutokana na sababu ya kwamba Cooper alitumia parachuti iliyokuwa mbaya zaidi kati ya nne alizokuwa nazo, na hivyo kama kweli Kenneth ndiye aliyekuwa Cooper, basi angetumia parachuti bora zaidi kati ya nne alizokuwa nazo. Mtuhumiwa wa nne na wa mwisho alikuwa akifahamika kama Robert Rackstraw, na huyu yupo hai hadi leo hii. Huyu alikuwa ni rubani msaidizi wa helikopta ambaye alishiriki katika vita vya Vietnam na ana mafunzo ya mabomu pamoja na parachuti. Muda mfupi kabla ya tukio la utekaji, Rackstraw alikuwa amefukuzwa kazi jeshini kutokana na tabia yake ya uongo pamoja na utovu wa nidhamu. Ilihisiwa kuwa kutokana na jamaa huyu kufukuzwa kazi, huenda ndiye aliyefanya tukio hilo kama kulipiza kisasi. Na hata wakati ambao alikuwa akiulizwa na waandishi wa habari kama yeye ndiye DB Cooper, alikuwa akijibu maybe, who knows. Katika moja ya documentaries, Robert alisema kuwa yeye ni miongoni mwa watu wachache wanaoweza kuimaliza kesi hiyo. Lakini ni kuwa FBI haikuweza kuthibitisha tuhuma dhidi yake na iliamua kufunga faili lake la uchunguzi na kufunga rasmi uchunguzi wa kesi hiyo mnamo mwaka 2016. Katika stori hii nimekuwekea watuhumiwa wanne pekee. Utakumbuka kuwa nilikueleza walikuwa watuhumiwa wengi sana katika kesi hii, lakini nimewachagua hao wanne kwa kuwa ndio waliokuwa na tuhuma zinazokaribiana na ukweli ya kwamba walihusika katika tukio la utekaji. Kutokana na kitendawili hiki kwa FBI cha kushindwa kutegua na kumpata DB Cooper akiwa hai ama amekufa, wakaona wasikubali kinyonge kwamba wameshindwa mapambano. Hivyo wakaja na maelezo ya kuwa Cooper atakuwa alifariki baada ya kuruka kwenye ndege. Na mwanzoni walijua kwamba Cooper alikuwa pengine ni mwanajeshi na mtaalamu wa parachuti, lakini kwenye listi ya parachuti nne walizompa, moja ilikuwa na hali mbaya ikilinganishwa na nyingine, lakini Cooper alitumia ile mbaya na kuacha zile ambazo nzuri ndani ya ndege. Kama angekuwa mtaalamu, asingeweza kuichagua na kuruka nayo kwenye anga ambalo lilikuwa na hali mbaya ya hewa. Shida inakuja hapa ni kuwa maelezo haya ya FBI hajaweza kuthibitishwa kutokana na kuwa hawajaweza kupata kitu chochote kinachoweza kuthibitisha kwamba Cooper alifariki baada ya kuruka. Swali ni je, anawezaje kutoweka bila ya kitu chake chochote kupatikana? Lakini nadharia hii ilipewa nguvu na fedha zilizopatikana pembezoni mwa mto, na waliamini pengine fedha zile zilisafirishwa na maji hadi katika eneo ambalo zilipatikana. Ukumbuke kuwa Cooper alichukua kiasi cha dola 200,000. Shida ni kuwa kwa nini zionekane dola 580 pekee? Fedha nyingine zilienda wapi? FBI walidai kuwa pengine kiasi hicho kidogo cha fedha kinawezekana kilianguka katika briefcase na kuchukuliwa na maji hadi katika eneo zilipopatikana, na begi hilo lenye hela likachukuliwa na maji. Ulikuwa ni mto mkubwa ambao ulikuwa ukipita katika msitu ambao Cooper aliruka. Nyuma kidogo, kama utakumbuka, nilikueleza kwamba Cooper alichagua parachuti lisilokuwa imara. Alichagua parachuti lisiloweza kuhimili ama kuendeshwa, yaani kizungu tunaweza kusema uncontrollable parachute. Mara baada ya kufungua parachuti hili, Upepo ndio unachagua sehemu ya kukupeleka. Hivyo ilionekana kuwa pengine Cooper alishindwa kuhimili parachuti lake, hivyo alianguka ndani ya mto pamoja na begi lake na vyote alivyokuwa navyo. Idea hii imeonekana na mashiko hasa kutokana na FBI kutokupata ushahidi wowote ama kitu chochote kinachoonyesha bwana huyu alifanikiwa licha ya kutafuta kwa muda mrefu katika eneo hilo. Mto aliosadikika kuanguka Cooper ulikuwa ukipeleka maji kwenye mto ufahamikao kama Columbia River, ambao ulikuwa ukipeleka maji yake katika bahari ya Pacific. Hii ikiwa na maana ya kuwa mwili wa Cooper na vyote alivyokuwa navyo kuna uwezekano mkubwa viliishia kwenye kina cha maji cha bahari ya Pacific. Nadharia hii kutoka kwa FBI ilionekana na wengi inaweza kuwa kweli, huku wengine wakiendelea kuamini ya kwamba Cooper alifanikiwa kutoka akiwa hai. Sasa unakumbuka mwanzoni kule nilikueleza kuwa moja ya kitu alichoacha Cooper katika ndege ni pamoja na tai yake aliyokuwa amevaa. Sasa baada ya vipimo vya DNA kugundulika na kuanza kutumiwa, walifanyia uchunguzi na kugundua kuwa ilikuwa na kemikali inayotumiwa katika viwanda vinavyotengeneza ndege aina ya Boeing pekee. Boeing ndiyo watengenezaji wa ndege iliyotekwa na DB Cooper. Hii inaweza kuonyesha kuwa huenda Cooper alikuwa mfanyakazi wa Boeing, lakini hadi mwishoni haya yote hayakuweza kuwa na ushahidi wowote unaweza kuthibitisha utambulisho halisi wa DB Cooper. Hatimaye mwaka 2016, ikiwa ni miaka 45 imepita tangu kutokea kwa tukio hilo, FBI walipoteza kabisa matumaini ya kumpata na waliamua kufunga upelelezi wa kesi hii, jambo linalofanya kutoweka kwa Cooper kubakie kama moja ya kitendawili ambacho kimeshindwa kutatuliwa na shirika hili kubwa la kijasusi duniani. Ni kipi ambacho umejifunza kupitia makala haya? Mtazamo wako ni upi? Unaamini kwamba Cooper alifanikiwa kutoka akiwa hai, ama unakubaliana na FBI kuwa huenda alifariki, ama unakubaliana na FBI kwamba huenda alifariki katika bahari ya Pacific? Niandikie maoni yako katika upande wa comment hapo chini, lakini pia fanya kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.